Jana saa 7 na dakika 53 za usiku, wakati naweza nikausema ni usiku wa manane, Paula hauimbi. Paula, sidhani kama una shughuli yote ya kufanya saa 7 za usiku na dakika 53 na Marioo. Lakini Paula mimi nimefumania gari yake nyumbani kwa Marioo saa 7 na dakika 53. Wakati huo saa 7 za mchana na dakika kama 59 nilipiga story na Chino Kid live hapa mjengoni, na akasema tunachokiona ndio hicho hicho ambacho kipo. Kwa hiyo bana, penzi jipya sasa hivi mimi naamini ukiachana na kazi na nini, Marioo na Paula bana mtajificha sana, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tunashindwa kuelewa inakuwaje. Na mimi naamini kabisa hawa watu, kwa mimi hapa mtu mzima, Marioo ni mtu mzima, huyu mtoto ni mzuri. Na sisi bana tunajijua wanaume. Huwezi kuniambia utakaa naye tu ndani saa 7 dakika 53 alafu iwe chini stories zinapigwa tu ni urafiki. Mimi nakataa.
Na masuala ya kwenda kwenye nyumba za kulala wageni, unaanza kuita mhudumu, mbona shike nini bana huko? Huko DSTV umeiacha nyumbani. Ila kuna alicomment Baba Levo akaposti akasema kwamba mwenzenu ashatapeliwa huku, kwamba hiyo familia sijui nini hivi na hivi, na vitu kama vile pale alizungumza na akaposti pia.
Familia ya uchunaji, si ndivyo? Lakini hapo hapo kwa Paula, si ndivyo? Sasa hivi habari ya mjini mapenzi ni mawili. Kontawa na yeye nimeona bana sehemu ambako mkono umewekwa
Ila ya Kontawa
kwa Feza Case mzee wangu, mi hapa huu mkono hata kama basi ni attention, huu mkono mi nahisi kabisa hapa kuna kitu. Huwaga dada zetu mnaambiwaga kwamba ndio tutengeneza attention, lakini kwenye hiyo attention ambayo tunatengeneza lazima vitokee vitu vya kweli au nini? Maana sielewi. Maana huu mkono ulikoingizwa mzee wangu, afu Feza Case kaandika kwamba unyama unyama unyama, yani unyama mara tatu. Afu kalala kwenye kifua cha Kontawa na nini, afu hii sehemu naona kama ni kitandani hivi, sielewi yani kama inakuja afu inakataa, lakini mimi nakubali kabisa kwamba huenda kuna penzi lolote ambalo linaendelea hapo.
Bana, I say, hii mambo sio poa mwanangu.
Umeona mkono?
Huu mkono ulipowekwa huu.
Huo mkono umeona ulikokaa?
Huu mkono bwana, huu bwana.
Da, nashindwa kuelewa bana.
Bwana, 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 bwana. Huu mkono ulipowekwa bwana.
Huu mkono ulikowekwa afu
Hii sehemu sio salama bana. Hii bana, hii kweli jamani, hii mambo hii sio poa.
ngoja, umeona?
Mkono.
Mkono huo Kontawa, chomoa mkono, toa mkono Kontawa. Ah, sawa. Chuma hicho hapo.
Aise ni noma.
Boy photographer alikuwa anataka kutizama kidogo na nini, lakini mzee wangu hizi hela dada zetu wanatoa wapi Jozinho?
Zinatafutwa au?
Esma Platnumz nimeona yuko. Hii gari sio kama ya Diamond imefunguliwa. Hii mimi natoa siri. Acha mimi nitoe siri tu. Hii V8 ya Esma ameonekana nayo ni ile ya Diamond imetolewa plate number. Ameposti V8 akaandika kwamba hii ndo gari yangu wa mwisho jamani, mwache maneno. Na baada ya wiki iliyopita alinunua Range, si unanielewa? Hii Range kweli sijui kuiona nyumbani kwa Diamond. Lakini mimi hii V8 nyeusi hii hapa ni ya Diamond imetolewa plate number. Esma hujanunua gari ya pili bana, mimi nakupinga.
Kwamba kang'oa plate number.
Ametoa plate number ya Diamond, ameenda kupiga nayo picha na kusema kwamba hii ni gari yake ya pili kanunua. V8 ni sio ya ST mzee wangu. Sio unanielewa?
Tunatofautiana bwana.
Tunatofautiana. Alafu ama superstar waangalie. Gigimana aliwahi kusema kwamba masupperstar mnavyoishi, mnavyo fake life, alafu mnavyo fake life pia mnafanya watoto wengine mtaani, watu wengine wanatamani kuishi au maisha ambayo mnaishi nyinyi, alafu kumbe ni ya uongo.
Wengi hawana magari.
Sio unanielewa mwanangu?
Ndio, ndio.
Sawa, lakini
Ndio mule mule mwanasheria wale watu wa makeup.
asante.
Ukidanganya tunakufungia na unalipa na unaenda gerezani.
Tunakufungia kabisa ya kufanya vitu vya uongo.
Ndio kama hii, kwa sababu wana inspire watu kufanya kazi ambazo vya ajabu ajabu ili wafikie hapo ambapo yeye yupo.
Ndio, ndio.
That's true. Namaliza na hii.
Yeah.
Chopa anasema kama ulikuwa unasubiri Ramadhani iishe, si ndivyo? Ili utoe wimbo wako, tafadhali ni bora utoe sasa hivi, maana next will be history. Si unanielewa? Anakuja Save My World, si ndivyo bana? Utanishukuru baadaye. Hapa akapigwa Diamond mzee wangu. Diamond alisema baada ya Ramadhani bwana linaanguka jiwe bana.
Jiwe likadondoshwa before.
Chopa kamjibu hapo bana, afu Harmonize akaja akasema say no more big boss, I'm coming back again.
Au sio?
Si unanielewa?
Jiwe linakuja.
Jiwe linakuja. Mimi nimemaliza Bongo Trans, naenda kama Justin Hunter 316 316 number, au sio? Mishale mingi.